Mwisho wa siku mahusiano ya Diamond Platnumz yamepelekea wanawake zake kuanza kushindanishwa kuhusiana na swala zima la urembo. Na hapa ndani yuko Zuhura Zuchu pamoja na Hamisa Mobeto. Vitu vimekaa vipi? Kwa nini wanashindanishwa? Ni nani kaanzisha hizi mambo? Basi endelea kuitizama Hot Chamber. Najua pia kwa upande wako huenda inakushangaza na utakuwa unajiuliza pia kwamba Bongo ana matatizo gani? Kwa nini? Vipi vipi bwana, kama unajiuliza, si pia tunajiuliza, lakini hakuna namna, kwa sababu Bongo ili vitu viende lazima kuwe kuna vitu ambavyo pia vinachangamsha siku yako, au vipi vipi bwana? Sema fresh. Kama unapita Instagram saa hii hapa, nafikiri utakuwa unakutana na hizi mambo changamoto bwana, watu wanashindanishwa sana kwenye maisha. Inawezekana pia kwenye maisha yako ushawahi kudeti ama ushawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote tu yule, at least wawili watatu, baadaye ukasikia watu wanakuambia kwamba fulani na fulani, mbona fulani ndo mkali, sijui zinatokea wapi hizi, wakati tunajua sisi kwamba kipendacho roho kinakulaga nyama mbichi, au vipi bwana? Sasa hapa katikati kumeibuka mambo nyingi sana sana zinazomhusu Zuchu na urembo wake, na watu wengi wamekuwa wanamwambia pia kwamba we Zuchu, we nani kwani? Kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa na mahusiano na wanawake warembo kuliko hata wewe, lakini baadaye akaja akawapiga chini. Sijui unanielewa Watu kama kina Zari the Boss Lady walikuwa ma beautiful baby, kina Hamisa Mobeto, kina Tanasha Donna, T+254 Kenya ni aje? Bana, leo niko na Hamisa Mobeto pamoja na Zuchu, na niseme tu kwamba wakati nalizungumzia hili juu ya ushindani ambao unaendelea huko na kukujuza ni nani ambaye ameanzisha challenge hii hapa, unaweza pia kuniandikia ujumbe sasa hivi na kuniambia pia unaitizamia kutokea wapi Hot Chamber, lakini pia unaweza kuniambia kati ya Hamisa Mobeto, inabidi na sisi tumalizane na hili jambo hili, lakini pia utaniambia je, kuna uzuri gani ama umuhimu gani wa kuwashindanisha hawa wanawake wakati sisi tunajua kwamba ambaye anafahamu urembo wao ama uzuri wa mwanamke yeyote ni yule ambaye anakuwa naye kwenye mahusiano. That's why pia kuna washikaji unakuta ana mke mzuri sana lakini bado anachiti. Jiulize why. So hii hapa ni moja kati ya kitu kama hiyo hapo ambayo mimi nimekutajia. Bana, unaweza kuniandikia ujumbe kama nilivyokujuza. Unawezekana pia unaitizama Hot Chamber sasa hivi kutokea +254 Kenya pamoja na UG Uganda, bila kusahau ndugu zangu kutokea Burundi pamoja na Rwanda. Unaweza pia kuniambia sasa hivi unamtizamia Zuhura mtoto Bi Hadija kutokea wapi? Zuchu pamoja na Hamisa Mobeto. Bahati nzuri pia hawa wote ni wanamuziki. So mimi nafikiri ingependeza pia kama watu wangeshindanisha kimuziki, labda ingekuwa ina make sense. So kwa urembo bwana, sema fresh. Bana, wakati jana kuna michongo kibao zinaendelea kwenye mitandao zetu za kijamii, special kesi ya Ostaz Juma na Musoma juu ya kumnanga ama kumzungumzia vibaya Zuchu, yeye pamoja na familia yake kwa kosa la kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz, na akimshauri Diamond kwamba asije akajichanganya kumwacha Zuchu baadaye, kwa sababu inawezekana pia vikatokea vitu vya hapa na pale. Unajua vile ambavyo aliweza kuzungumzia Ostaz Juma na Musoma, and watu wakasema pia kwamba amemzungumzia vibaya, lakini Zuchu alikuja akamaindi kwamba mzee kaiongelea vibaya familia yake na inabidi wakutane kortini. So hatujui what is going on, lakini nakurudisha kwenye mada ambayo imeanzishwa tena na mwamba yule yule ambaye alitajwa kupelekwa mahakamani ama kupelekwa polisi kwa hiki ambacho aliweza kukifanya. Kwa Zuchu alisema watakutana kwenye haki. So mimi na wewe tufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Sasa kupitia Instagram leo kuna moja kati ya video clip ambayo inatembea sana, ambayo ni Ostaz mwenyewe anaulizwa swali juu ya urembo wa Zuchu pamoja na Hamisa Mobeto. So hiyo ndio imekuwa video ambayo leo naweza nikasema imetrend sana, na Ostaz anamweka Zuchu hapa, anamweka Hamisa Mobeto. Watu bana wameanza kupiga kura pale chini, noma sana. Anasema Hamisa pamoja na Zuchu, kiukweli anasema Zuchu ni mrembo sana. Da jamani, mimi tena bana, kumradhi. Ostaz bwana anasema hakuna mwanamke mrembo kama Hamisa Mobeto. Yani kama utamchukua Zuchu pamoja na Hamisa, Hamisa ni mtoto mzuri sana kuanzia kope, kuja macho, kuja miguu. Da, hiyo miguu ya Zuchu alivyoiita hatari bwana, sema fresh. So amesifia vitu vingi sana kwa Hamisa Mobeto akidai kwamba ni mwanamke mmoja mzuri, mrembo na kila kitu, lakini kwa upande wa Zuchu hajatoa Hata moja ukilinganisha na Hamisa Mobeto. So ni kama fair haipo pale kwa Stars au vipi bwana? Asa unaweza pia kuniambia kwamba ni kweli alichokizungumza Ustazi. Hamisa ni mrembo kiasi hicho kumzidi Zuchu kama anavyodai yeye, cause hii imekuwa challenge sasa hivi watu wanasema hapana bwana, kuna watu wanadai kwamba Zuchu mrembo kuliko Hamisa, labda tu vitu fulani fulani. Wanakumbuka pia Zuhura ambaye kusema kwamba yeye ana kaurembo kake bwana, yani shaisema kama mwanaume utaamua kumwacha basi utajutia sana, kwa sababu yuko na kifua kizuri, yuko na tumbo fulani flati na vitu vingine kibao ambavyo vinapatikana kwenye mwili wake. So hivi ndivyo alivyotujuza bwana. So watu wanapiga zao kura huko. Sema nikipata time mimi nitakuja na zile kura za Instagram niseme nani kaibuka kidedea. Bana, huwezi amini kuna watu wako team Zuchu wanatoa kura, lakini kuna watu wako team Hamisa wanatoa kura zao pia. Ostaz yeye yuko upande wa Hamisa, anasema Hamisa bwana ni moto wa kuotea mbali. Wewe lako ni lipi? Lakini pia unaweza kuniambia unahisi hizi shindanisho zinasaidia nini kwenye game letu la Bongo Flava? Hao wote ni wasanii, maoni yako ni yapi? Kazi yenu yako mimi naitwa Samu, naitizama inaitwa Hot Chamber. See you wanangu next time. Mimi narudi nitakuwa na dakika kadhaa tu and I will be back here. See you next time.